Kama kawaida, hii ni engine ambayo tulikuwa na jana elezea jinsi hivyo. Unaona mtaalamu wangu hapa Oteno Onyango. Sasa hivi na vijana wamesha monte hapo, unavyoona kama kawaida sehemu yake. Kwa hiyo kama hiyo zaidi, hem tumsikie kidogo mtaalamu huyu mtu mechanics wa overhaul. Hem anza kuongea kidogo kwamba ukiangalia vizuri sisi ya magari hizi na vitu vilivyo unaona kama ni VVTi, kama unavyosema VVTi. Maana yake ni valve variable timing intelligence unavyoona hapa. Kuna sasa nyingi nyingi hapa, kuna ambao manifold pressure ukiangalia, na vile vile unaweza kujua hapa hii type aina gani ukiangalia injection hapa. Je, itakuwa ni mass air flow sensor au itakuwa ni pressure sensor? Maana yake moja hapo ni moja inatumia pressure sensor au inatumia oxygen sensor. Kwa hiyo ni unavyoona gari hii ni mambo ni VVTi, kwamba ni full electronics. Unavyoona kama kawaida hapa, zote hizi unavyoona coil kama kawaida unavyoona hizi plug. Kwa hiyo hapa anajaribu sasa kurudishia zile zake zote sio tena. Sasa usiporudishia vizuri, mwisho wa siku sasa hata kama ikitokea kuna leakage ya hewa au nini, inasema system lean malfunction inaweza kutokea. Maana yake kwamba inapotokea design hiyo kwamba inawezekana kati ya hewa pamoja na mafuta umeweka inakuwa vizuri, lakini imewekwa vizuri, imetestiwa, gari ni jino moja, gari iko safi kabisa, gari iko safi kabisa. Baada hapo mteja atakuja kuiona mwenyewe, atafurahia, itakaa vizuri kabisa. Lakini sio hivyo tu, hii system ukiangalia ni kama mfumo wa OBD, hii ni OBD1. OBD1 maana yake ni on board diagnosis 2. Ukiangalia hiki hapa ni system ya hii hapa ambayo ni unaweza kutumia wiper system. Kutokea hapa kuna fault ndani, check engine hapa inawaka bila kujua. Kwa hiyo kama wataalamu sisi tunafahamu kuna upo wapi hapa kusudi upate kule vitu mbalimbali huko ndani. Kwa hiyo ni mfumo jinsi unavyoonekana hapa, lakini 6 gari itakuwa vizuri kabisa. GX 100 kama unavyoiona iko safi kabisa hapa, iko vizuri. Iko vizuri kabisa hapa. Iko vizuri kabisa hapa.
Hapa tunaenda kuwasha ili wasikie.
Sasa hapa nataka ajue uangalie kidogo kwamba je, anavyoiwasha ndio huwezi kujua kama jino moja, jino moja. Sasa ndio angalia jinsi inavyowashwa hapo, inaonekana kama ni jino moja pap, inawaka sana. Unasikia hapa, hapo ni jino moja hapo. Kwa hiyo hapo unavyoona hapa ni jino moja. Inawaka vizuri gari kabisa, safi kabisa. Huyo mtu anasema labda nini maana traction control. Maana yake ukiangalia hapo kuna hii hapa idling valve na nyingine ipo hapa, maana hapa ndio sehemu ambayo sasa kwamba hii ukitaka kuna throttle iko hapa. Kwamba unapotaka kwenda kwenye mlima au tambalale, kama wakati gani unakuachia mafuta mengi yaingie kule. Kwa hiyo hapa ni chemba ambayo unaingia katikati ya hewa pamoja na mafuta, yanatengeneza kwenye chemba huku kwenda kwenye mlipuko. Lakini hapa ndio sehemu ya kutulia ya cleaner ambayo unatoa tena kutoka ya cleaner hapa inaingia hapa. Umeona? Kwa hiyo gari unavyosikia iko safi kabisa. Hebu mjaribu kuzimisha hapo na iwacha angalie. Hapo tumezimisha kidogo hapa. Hebu sogea hapo kidogo angalia jinsi inavyo jino moja. Hebu washa hapo. Jino moja. Kwa gari iko safi kabisa. Sasa yamkiweza kujua tuko vizuri hapa. Kagoma Vehicle Diagnosis Training Center ni solution ya magari ya OBD1 OBD2. Na sio hivyo tu, tumejipanga. Kuna watu mechanics, kuna watu wa board, umeme, electronics. Na vile vile huduma yetu sisi ya mobile inafanyika on mobile. Kwa mfano nataka labda engine diagnosis, inataka labda una check engine gari na inoki bila kujua, wewe tupigie simu na kufuata hapo ulipo, tunakuhudumia. Sio unataka tupate na tuko maeneo ya Buza tanesco. Buza tanesco. Namba ya simu utatupata ni 0654 025434. Kutana na wataalamu wenyewe pale. Usiogope. Na kumbuka, epuka mafundi makanjanja. Hapa kazi tu.